Thank you so much, guys.
Karibu tena nyumbani huko, sio bana?
Nashukuru sana. Thank you.
Okay, kwanza hongera sana kwa ushindi ambao pengine watu wengine hawakutarajia, hawakutegemea vitu kama hivyo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu umeweza kushinda na ndo hivyo habari zimeenda hivi.
Yeah, alhamdulillah. It was a great journey with my crew, with my team back in Nairobi. And yeah, we managed to cook for 95 hours non-stop. Yeah.
So habari ambazo ziko ni kwamba kulikuwa kuna target ya masaa 68 ambayo ilikuwepo ile target, lakini wewe ukasema kwamba mimi mwamba kutoka Mombasani, mapishi yako nyumbani hapa, wacha niweke target ya masaa 90, lakini ukapita pale mpaka 95.
Yes.
Experience imekuwaje? Lakini pia hizi zote zimekuwaje?
The experience has been overwhelming because we had to surpass the 68-hour mark, beating America's record of Ricky Lumpkin for non-stop cooking. And as we are great marathoners of the world, we have to set the bar high so that we cannot go small numbers. We will have to aim higher. So after cooking for 90 hours, we decided last minute to add an extra 5 more hours to it. And we clocked in at 95 hours. Yeah.
Labda tu kukumbushe mtazamaji, pengine anashangaa ni kitu gani kinaendelea. Tunasikia tu Guinness record book, vitu kama hivyo. Tuambie tu ilikuwa mashindano ya nini hasa, ama ilikuwa tu ni kupika for fun?
It's not cooking for fun. I'm trying to bring the record title to Kenya. And I applied for 2 record titles. The first one was in recently, 11th August, cooking non-stop under the title, The Longest Home Kitchen Cooking Marathon, cooking for 95 hours. And on November 15th, we'll be cooking against Nigeria by beating Hilda Baci's record time of 93 hours. Yeah.
Na pengine tuelezee tu yale masaa kutokea saa la kwanza mpaka saa la 95 pale, ilikuwaje hiyo safari umo katikati? Najua pengine kulikuwa na uchovu fulani, umechoka, sema da niache nini. Ilikuwaje hiyo experience ya kupika huo muda huo?
Experience was there because when you're doing a marathon, it's not easy. It is really hard. And if it was easy, everybody could be breaking records. So I know at the in 89th, 88th hour, I was really tired. I had migraines. My body was paining. My mind was paining also. Also, my feet were swollen. I just want to give up. And then I had my sous chef. He's the one there, Chef Yusuf. My brand manager, Faith Brandy, is over there. And they were reminding me of my quote, "It's not over until I say it's over." So with that, I told myself, you know what? There are people who are out there depending on me. My community is depending on me. My loved ones are depending on me. My country is depending on me. I can't quit now. So I had to dig deep and push through. Yeah.
Kuna watu walikuwa wanauliza ni kwa nini mashindano hayo ulienda kufanyia Nairobi mapishi hayo, lakini sio Mombasa, kwa sababu unatokea hapa asili yako huko.
All my marathons in 2019, in 2018, when I was doing the trial training, I've done it in Mombasa. Sasa watu wa Nairobi wakaanza kusema, sasa this time ukifanya njoo tu Nairobi, tunakualika, hata Nairobi ni kwako, Mombasa peke yako si kwako. So ni lazima mtu akikuita uitike ile mwito. Nikaenda kufanya Nairobi.
For sure.
Yeah.
Na haikuwa kama ambavyo ili happen kwa miaka hiyo ya nyuma, pengine hii umeenda tu siku moja mbili tayari ishakuwa viral, watu wamejitokeza kwa wingi. Ilikuwaje ile surprise ya watu kujaa pale, ma celebrities kuja pale kwa wingi?
Oh yeah, celebrities were there like Mami Francie, Winnie Odinga. We had like who else? I Am Kabugi. We also had Obinna, Priscilla Waimani.
Nadim Kamia.
Exactly.
Yeah.
So we had so many celebrities and influencers coming through, and I was overwhelmed by that. I couldn't imagine. These are names that you only see in social media, but when you see them in reality, you know that there are good people out there. There are people who want to support you, the people who want to show their love for you, and they're there to encourage you as well. And it's their land of Kenya, and we are all fighting for Kenya. Yeah.
As you go back home, Mombasa, you are now welcomed in Mombasa.
Yes. Yeah.
Ujumbe wako kwa watu wa Mombasa na Wakenya mzima kwa ujumla, unawaambiaje?
Nawaambia kwamba that Your dreams has got no expiry date. Fight for your dreams, no matter what, no matter obstacles that you face through. Go chase your dreams, because you're the only one who's going to do it and nobody else is going to do for you. Push through it and you will win. Yeah.
So, Chef, tuliona president akisema pale mtu yote akivunja world record anapewa 5 million.
Yes.
So unasemaje kuhusu hiyo?
I'm waiting for the invite from President Ruto. Yeah, hiyo peke yake ndo tunangojea na tutaenda kwa vigelegele.
Now what next after this? So is there any records on a plan?
November 15 is the main event that I'm training. As I think from Monday I start my training, and yeah, the training will start on Monday for November 15. We are going to break the Hilda Baci's record time. Yeah, inshallah.
Inshallah.
Yeah.
So Chef, unaona kuna muda mrefu hapo wa venye umetoka nini Nairobi.
Yes. Yeah.
So venye una prepare for hiyo nini competition nyingine.
Yeah.
So your plans kwa hii period ambayo bwana unajiprepare, what are you going to do after this?
My plan is to do a lot of marketing, also to engage with the public, because I think people need to know what is really happening, and also engage into social media platforms as well and talk to people out there in life. Yeah, I think that's one of my strategies. Yeah.
Na tulisikia rumors kwamba watu walijitokeza pale kuja kula baada ya kuona kwamba da ushindi unakuja ku happen bana, ndo sasa wakaanza kuonesha support vitu kama hivyo, kukupost nini, so ikaonekana ni kwamba like hawakuwa na ile support tokea mwanzo, lakini mwishoni ndo anakuja kusupport usnitch fulani hivi. Hebu weka wazi kuhusiana na hizo.
I will not judge people. Unajua hatuwezi kujua mtu ametoka upande gani ama ana face what challenges they are facing. We can never know. We can never judge. What we can do is have a positive mindset, and thank them that they have showed up. Kuna wale ambaye they are far away, maybe because of medical reasons, maybe because of political reasons. We can never know. But we have to appreciate those who have come and those who have sent their messages as well. So that's what I'm going to do, have a positive mindset.
Sure.
Yeah.
What of the family, pengine family support?
Of course, my dad is supporting me 100%. I think I'm the only crazy child that he has who is doing crazy marathons. And also my two daughters back at home, I know they miss me so much. And yeah, I have my loved ones who are supporting me as well. So those who support me believe in me.
Sure.
Yeah.
So before Maguire atie neno pengine kuhusiana na kuja kupokea hapa, tujue kuna uhusiano gani wewe na yeye. Tunaona hapa kuna mtoto hapa amevaa inaitwa nini?
Mtoto mzuri.
Apron, inaitwa hivyo. Na imeandikwa Chef Maliha. Sijui una uhusiano gani na yeye. Sijui kama anaweza kuongea kidogo.
No, hawezi kuongea.
Hawezi kuongea.
Yeah.
Okay, labda una uhusiano gani wewe na yeye?
She's a really cute and phenomenal girl. I've been with her for a very long time. She's been a huge, huge fan and a supporter to me. Wherever I go, I see her wearing my chef coat, and I'm so happy and I appreciate her and I love her so much. Yeah.
If I may ask, how was your lowest moment of cooking and highest moment of cooking?
My lowest moment of cooking is when I reached my 88 or 89th hour, when I was mentally and physically exhausted. And I had to dig deep inside of me to find out my reason, why am I doing this and for what reason am I doing this? And to know that I need to put Kenya cuisine in the world culinary map. Yeah. The highest moment was seeing Winnie Odinga showing up at my doorstep and eating my food and enjoying my food. I'm like, damn! Yeah, I was so happy, yeah.
Wow. Amazing. Maguire ndani.
Naam.
Tunakuona karibu na mpishi, usijui unapenda kula ama nini mwanangu. Hebu tuambie.
Okay, of course she's a talent and she's big. Umeuliza relationship ya Maguire na yeye ni talent, mi pia ni talent, na vile vile unajua mimi ndo rais wa sanaa na ubunifu hapa Pwani, ushakuta.
Yako na exactly.
So of course tuna appreciate, we appreciate what you have done us, you have done us proud and she has ameweka record kwamba Mombasa tuna uwezo. Last time I was telling you we had the Metro Man the other day making it to the world, and of course we have Chef Maliha also painting the world na wengine wengi. So this is a message we are sending to Kenyans, we are sending to everyone in Mombasa kwamba tuko na uwezo mkubwa kama watu wa Mombasa. Maliha kama anaweza, kila mtu anaweza. Just as she has said kwamba sisi ni vijana ambao tuna uwezo mkubwa. So what we need is support, and of course we can do greater and better things. Sha, sanpata.
Eh bana.
Yep.
Kuhusiana na the support ambayo hajazungumzia kwa sana kutokea nyumbani, vitu kama hivyo. Yeye amesema tu kwamba can't judge, can't judge, lakini wewe uko kwenye sanaa mtu wangu, na uliona kabisa ni watu gani ambao walikuwa wanajitokeza kule.
Naam.
Vitu kama hivyo havifanyiki sana huku nyumbani.
Okay, huku nyumbani ni kuzuri na yeye kufika kule ni kwa sababu hapa nyumbani tu ulimsupport. Sijui kama unanielewa. Na kupata wale marafiki wa Nairobi na marafiki wa hata nje ya nchi atakaowapata tunavyoendelea ni kwa sababu hapa nyumbani ameshikwa mkono hata kama ni kwa uchache, lakini pia ameshikwa mkono na familia amekutajia. Kuna sisi tu, tumekuja hapa as content creators kumsupport, kumwelcome, shakuta. So we are supporting. Japokuwa kwamba kuna ile kwamba watu maybe kuja, we can't judge as well. Of course hata sisi wale the better of people ambao tulikuwa tumeorganize waje hapa leo, usiku imekuwa challenge. So huwezi sema kwa mfano mtu hajakuja leo, content creator hajakuja leo, ama media haijakuja, fulani haijakuja hapa saa hii kwa sababu it's late and of course watu wako na shughuli nyingi za kufanya, but sisi kama content creators na kama sanaa nzima ya Mombasa, wasanii and everyone else, mbunifu ambaye ako pale nje, the creative industry yote tuna support what Maliha has done for us. She has made us proud kama watu wa Mombasa. Earlier we had the MP for Jomvu, Honorable Badi Twalib, na pia yeye pia ametoa congratulations zake na akasema kama viongozi they will support talent. So it's a good thing. We also appreciating our politicians in Mombasa. They are supporting, they are ready to support talents. However, kitu ambacho tunataka ni kwamba isikuwe ni maneno, we want to see them coming through for Maliha. The other thing ni kuona corporates and brands wakuje washike mkono world record. These are world record holder. Sijui kama unanielewa. So kama kuna brand ambayo iko pale na inahitaji mtu wa kushikilia mkono, mtu wa kumsupport, mtu wa kumsponsor, they can come through. The few brands ambazo mmejitokeza because of Maliha cooking cookathon ama marathon, we appreciate kama watu wa Mombasa tuna appreciate sana zile brands ambao hatutazitaja because of ya kisheria and all that stuff, lakini we appreciate all the brands ambazo zimejitoa because of Chef Maliha.
Okay.
Yeah.
Mimi nimeshukuru kwa muda wako, lakini pia kuja kumsupport, kumpokea chef wetu Maliha, vitu kama hivyo bana. Anyone kama kuna
Thanks, thanks.
I wanted to add something.
question?
Yes.
The one who has been supporting me quite from day one, from my first trial, has been my sous chef, and he's right behind me.
Oh, nice.
I would like him to say some few words to that. Yeah, his name is Chef Yusuf, and his Instagram handle is Garani the Chef. Yeah.
Hello guys, my name is Chef Yusuf. Media handles Garani the Chef. I've been with Chef Maliha since the first trial, the 45 hours trial. Then we went to the second trial, the 55 hours trial. Alafu ndo tukafika marathon na mpaka sasa niko naye hivi unavyoniona naye hapa.
Kwa hivyo ni experience ya kutosha na yeye na yote anayofanya inategemea na uwezo wako ama na vile bidii zake zenye amefanya.
Kuhusu experience hiyo siwezi nikajisema kwamba niko sawa, but since niko katika timu yake, yeye mwenyewe yuko na sababu zake zenye akani consider nikuwe katika timu yake na kunipatia hiyo title, which I'm very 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 grateful mazee. Kuwork with Chef Maliha katika jiko moja na kulearn a lot kuhusu yeye na sana sana kuhusu the cuisine zenye tumezitengeza na yeye.
So difference labda ya nini ya venye alikuwa Mombasa na Nairobi. Unaona kuna difference?
Difference si kubwa sana hivyo. Yeah, si kubwa sana hivyo. Support yenye alipata Nairobi ilikuwa kubwa sana, kubwa sana kiasi kuwa ilikuwa part yenye ilikuwa ikimotivate katika journey yake sana sana the guest wenye tulikuwa tukipata, like kama venye umemsikia venye amekwambia Winnie Odinga alivyofika pale, Maliha, at first before Winnie afike, Maliha was going very low, but Winnie alivyofika, Maliha akakuwa na ile nguvu na wengine pia Priscilla Imani, zile support zenye alitupatia, Crazy Kennar akatuwekea ka show hapo ya kudance dance kidogo pia ikamchangamsha, unaona, yeah.
Asante sana bana, asante sana na Chef Maliha pia tunakushukuru kwa kufika. Karibu nyumbani Mombasa, tunakupenda sana.
Thank you. Thank you so much, guys. I love you all.
Thank you.